Easy now, easy, whoa.
Don't come in here. Okay? Stay in there. Stay in there in the library. But come.
The beginning, we warn you. Video hii inatisha. Hivi ni wangapi wanaweza kutazama video hii mpaka mwisho? Kama upo basi like hapo chini ya video hii tukujue, na kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Kuna kijana mmoja kutoka huko California alienda kupanga katika nyumba ambayo ilijengwa zamani sana, ilikuwa ni mwaka 1968. Kijana huyo anasema kwamba alishakaa hapo kwa baadhi ya miaka kadhaa, lakini hakuweza kuona chochote. Lakini siku hizi kuna mauzauza yanaanza kumtokea. Tazama ilivyokuwa.
What in the actual hell? There's literally.
Kijana huyo anasema kwamba pindi alipofika nje hakuweza kuona kitu chochote, lakini pindi alipokuwa ndani, alipoangalia mlangoni, alikuwa kama kuna mtu ambaye alikuwa amesimama, lakini pindi alipokwenda hakuweza kuona mtu yeyote. Na ilipofika asubuhi akajaribu kuelezea kile alichokutana nacho.
The front of our house where somebody would be. For them to run, where would they have to hide? It goes straight out, guts out. This way, another commercial building, it juts out. They would also have to jump down into this drop of a fence and go.
Kijana huyo mwenyewe anasema kwamba ameishi katika nyumba hiyo kwa miaka miwili, lakini hakuweza kukutana na kitu kama hiki. Sasa hii imekuwaje? Ama alikuwa ni mwizi tu ambaye alikuwa anahitaji kuiba katika nyumba hiyo? Okay, twende kwenye tukio lingine. Kuna tukio lingine ambalo lilimtokea binti mmoja ambaye siku hiyo aliona achukue simu yake aanze kurekodi uzuri wa swimming pool hiyo ambayo ilikuwa inaoka kwa rangi ya blue, lakini alichokinasa, tazama. Video hiyo ilionyesha kulikuwa kuna kivuli ambacho kilikuwa kinapita juu ya swimming pool hiyo, na kivuli hicho kilionekana kimepita juu ya maji na bila kukanyaga maji hayo. Kijana huyu alisema kwamba je, watu hawa wamefanikiwa kunasa ni mizimu ama unafikiri ni nini? Video hii ilifanikiwa kupostiwa na binti mmoja anayejulikana kwa jina la Jose Gonzalez. Binti huyo alisema kwamba kuna kamera ambazo aliitega mlangoni ambazo zinajulikana kwa jina la doorbell camera. Ilifanikiwa kunasa kiumbe wa ajabu eneo hilo. Tazama ilivyokuwa. Video ile ilionyesha kulikuwa kuna kiumbe kidogo ambacho kilikuwa ni cheusi sana, kilikuwa kimejificha kwenye ngazi zile, na pindi kilipomuona binti yule anapita kikajificha ili kisiweze kuonekana, na baada ya muda kikapotelea huko kusikojulikana. Je, kwa upande wako unafikiri binti huyu doorbell kamera yake ilifanikiwa kunasa kiumbe gani? Je, ni paka ama ni viumbe kama hivi? We leave it to you.
It's twisting. Easy now, easy, whoa.
Christ, look at her face.
Don't jab it, man. Settle, settle. We're not going to hurt you here. Net slipping. Pull it in. Easy, girl, easy. Just breathe, all right? Breathe.
Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na wavuvi ambao siku hiyo walienda kuvua kama ilivyo kawaida yao. Siku hiyo walitupa nyavu kama kawaida, lakini cha ajabu walishangaa nyavu yao imekuwa nzito ghafla, na pindi walipoipandisha juu ghafla wakashangaa kuona wamenasa samaki mtu. Vijana hawa hawakuwa na budi, wakamchukua wakawa wanamrekodi. Samaki yule mtu alianza kulia kwa sauti za ajabu, lakini vijana wale wakawa wanamtuliza, wakamwambia tulia, hatuwezi kukudhuru. Lakini kwa bahati mbaya hatukujua nini kilichoendelea, kwa maana vijana wale hawakutoa maelezo ya kutosha. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na binti mmoja ambaye ana TikTok account yake inayojulikana kwa jina la Crazy Girl. Binti huyo alisema kwamba siku hiyo alikuwa na mwanaye pindi kipindi hicho ilikuwa ni 2016. Binti huyo alikuwa anamrekodi mwanaye na ndipo mwanaye akawa anaongea na mtu ambaye alikuwa haonekani kwa macho. Tazama ilivyokuwa.
Look, an apple! Don't come in here. Okay, stay in there. Stay in there in the library. But come in here. Okay? I won't eat you anymore. I'm just gonna get.
Who you talking to?
I don't like that.
Who you talking to?
I don't want to no.
Huh?
I don't like that one.
Well, who? You don't like who?
I
What, baby?
don't like that one.
Like what?
Hivi sasa ni miaka 15 imepita na binti huyu ana miaka 18 hivi sasa, na anasema kwamba ana kumbukumbu kidogo kwa kile alichokutana nacho. Tazama.
Basically, me and my aunt, I was at my aunt's house. My grandma lived down the street, and I guess my mom was at work. We were just eating potato soup, and I guess I saw something or someone on the stairs, and I was like, don't you come in here. And they just kept getting closer to me, and you could see that I'm looking that way. And I'm just like, because it's coming at me, and I'm like, get away.
Who you talking to?
I don't like that.
Baada ya binti yule kusema kwamba alikuwa anaongea na kitu ambacho mama yake alikuwa hakioni, kuna tukio lingine ambalo lilitokea ni kama lile lile. Kuna mama mmoja alisema kwamba kuna CCTV kamera ambayo alikuwa ametega katika chumba cha mwanaye, zilinasa mtoto wake alikuwa anaongea na kitu ambacho kilikuwa hakionekani. Tazama.
You don't talk? You don't talk to me. Wait, ghost man. Ghost man, ghost man. Ghost man, you say yes. Your eyes stupid. You don't like you anywhere. You are. You want to talk to me, ghost? Uh-huh. You want to talk? You want to talk, ghost? You want to talk to me? I'm gonna beat you up. 'Cause if you don't be quiet now, you'll go. Go, ghost.
Mtoto yule alionekana anaongea na kiumbe ambacho alikipachika jina akakiita Ghost Man. Mtoto yule baada ya hapo aliendelea kujibizana na kiumbe hicho na mpaka ikafika hatua mtoto yule akasema kwamba kama usipokuwa kimya basi nitakupiga, na kwanza sikutaki, naomba uondoke. Lakini kiumbe yule kilionekana ni kama kinaendelea kung'ang'ania kuongea na mtoto yule. Tukio lingine kama hilo hilo lilifanikiwa kurekodiwa na mama mmoja ambaye anajulikana kwa jina la More Than Breakfast. Mama huyu ana akaunti yake ya TikTok, aliposti video hii akasema kwamba aliona mwanaye alikuwa anaongea na kiumbe na mwanaye inaonekana alikuwa anafurahia sana. Tazama.
Y'all, I don't know who she playing with, but it's an invisible person, and they're tickling her.
They doing love with that.
Stop.
Who playing with you, baby? The angel?
And I pray so much It can't be no bad spirit in here. 'Cause I pray so much over this house.
Hey, you play with your granny? You play with your granny?
Wow.
You play with your granny?
She is really interacting. Oh my goodness. Oh my goodness.
Mtoto huyo ilionekana ana furaha sana baada ya kuwa anacheza na kiumbe huyo. Mama yake alifikiri huenda anacheza na bibi yake, lakini ukweli ni kwamba kiumbe huyo alikuwa haonekani. Hata kama alikuwa ni bibi yake, basi ulikuwa ni mzimu wa bibi yake. Ama unafikiri alikuwa ni kiumbe gani? Maana tuambie, watoto hawa wote ni kweli walikuwa wanaongea na mizimu ama ndio watoto ni malaika wana uwezo wa kuona visivyoonekana kwa macho? Bana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako. Kuna kijana mmoja ambaye anajulikana kwa jina Alex. Kijana huyu ni mwindaji wa mizimu. Siku moja aliona aende kutembelea katika jumba ambalo lilikuwa limeachwa kwa muda mrefu, lakini cha ajabu alichokutana nacho, kijana huyu anajulikana kwa jina Alex alienda katika chumba kimoja ambacho alihisi kwenye kabati lile kulikuwa kama kuna kiumbe ambacho kilikuwa kimejificha, lakini cha ajabu kwenye kioo kile kilitoka kitu kwa spidi ndani ya kabati lile, lakini kuna chochote ulichokiona? Tazama vizuri kwenye kabati lile, inaonekana kulikuwa kuna kivuli cheusi ambacho kimetoka ndani ya kioo kile halafu kikatembea, lakini kwa bahati mbaya kijana huyo hakuweza kukiona kwa muda huo. Alipokwenda kuangalia kwenye kabati lile, cha ajabu hakuweza kukutana na kitu chochote. Ebana, tuambie kwa upande wako, unafikiri kijana huyu alifanikiwa kunasa majini ama ni mizimu iliyokuwa inaishi katika nyumba hiyo? We leave it to you. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.